Hawa ndio waigizaji 10 kutoka Afrika wanaofanya vizuri kwenye soko la filamu Marekani, yani Hollywood. Namba 10 ni Liya Kebede. Huyu ni mzaliwa wa Ethiopia. Nje ya kazi ya uigizaji huwa pia anafanya modeling na ameshawahi kutokea kwenye Vogue magazine takriban mara 20. Movie zilizompa umaarufu ni pamoja na Lord of War, The Best Offer, Samba, Black Gold na The Good Shepherd. Namba 9 ni Edi Gathegi. Huyu ni mzaliwa wa Nairobi nchini Kenya, yani huyu ni jirani yetu kabisa. Filamu zilizompa umaarufu huyu bwana ni pamoja na The Twilight Saga, X-Men The First Class, series ya Into the Badlands na series ya The Blacklist Redemption. Namba 8 ni Djimon Hounsou. Huyu amezaliwa nchini Benin, alihamia nchini Ufaransa na kufanya shughuli za modeling, lakini baadaye akahamia nchini Marekani na kuanza keria yake ya uigizaji. Filamu alizofanya Djimon Hounsou ni pamoja na The Blood Diamond, Captain Marvel, Black Adam, Gladiator, Kingsman, Aquaman na nyingine nyingi. Namba 7 ni Danai Gurira. Huyu amezaliwa Zimbabwe na baadaye familia yake ilihamia nchini Marekani, ambapo baada ya kukua akaingia kwenye ulimwengu wa kuigiza. Filamu alizoigiza Danai ni pamoja na Black Panther na Black Panther Wakanda Forever, Avengers The Infinity War, Godzilla vs Kong, All Eyes on Me. Ameigiza pia kwenye series ya The Walking Dead na filamu zingine nyingi. Namba 6 ni Barkhad Abdi. Huyu ni mzaliwa wa Somalia. Yeye na familia yake walihamia Yemen baada ya kuanza kwa vita vya Somalia na baadaye walibadilisha makazi na kuhamia Marekani. Filamu zilizompa umaarufu huyu bwana ni pamoja na filamu ya The Captain Phillips, Eye in the Sky, The Pirates of Somalia na filamu ya Blade Runner 2049. Namba 5 ni Lupita Nyong'o. Huyu amezaliwa Mexico City ila amelelewa na kukulia Kenya. Baada ya kukua alienda Marekani kusoma elimu yake ya chuo na baadaye kuingia kwenye ulimwengu wa filamu wa Hollywood kama production assistant na baadaye akaanza kuigiza rasmi. Filamu alizoigiza Lupita ni pamoja na 12 Years a Slave, Black Panther, Us, Star Wars, A Quiet Place Day One, The Jungle Book na nyingine nyingi. Namba 4 ni Peter Mensah. Huyu amezaliwa Ghana. Akiwa bado mdogo familia yake ilihamia nchini England na baadaye alipokuwa mkubwa akahamia Canada kikazi. Filamu alizoigiza huyu bwana ni pamoja na 300, The Spartacus, Avatar, Tears of the Sun, The Incredible Hulk na nyingine nyingi. Namba 3 tunamkuta mtu anafahamika kwa jina la Constance Ejuma. Huyu dada amezaliwa nchini Cameroon na kukulia nchini Marekani. Filamu alizoigiza huyu mwanadada ni pamoja na The Black Panther na filamu ya The Ben and Ara. Namba 2 ni Charlize Theron. Huyu mwanadada amezaliwa nchini South Africa na ni mmoja wa waigizaji wa kike wanaolipwa pesa ndefu sana kwa ajili ya kuigiza kwenye movie. Filamu alizoigiza huyu dada ni pamoja na The Italian Job, Atomic Blonde, The Old Guard, Mad Max Fury Road, Fast Furious 9 na Fast X na nyingine nyingi. Namba 1 ni Jorge Fortuna. Huyu amezaliwa Angola. Filamu alizoigiza huyu ni pamoja na Viva River na Mafia na nyingine nyingi. Je, kwa hapa Tanzania unadhani mwigizaji yupi kutoka Bongo Movie anafaa kwenda kuigiza Hollywood?